Sherehe za tunzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF msimu wa 2021-22 zinatarajiwa kufanyika Julai 7 mwaka huu katika ukumbi wa Rotana Hotel jijini Dar es Salaam. Tunzo za TFF zimegawanyika katika makundi mbalimbali zikiwamo tunzo za kikanuni za mashindano, tunzo binafsi za wachezaji na waamuzi, tunzo za heshima na tunzo za kutawala zikihusisha wasimamizi wa mpira wa miguu na wadau wengine waliotoa mchango wao kwa mchezo huo. Ukiachana na tunzo za kawaida zinazohusiana na mashindano kwa maana ya mabingwa, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na wa nne, kutakuwa na tunzo binafsi 57 zikiwamo zile zinazotolewa kwa mtu zaidi ya mmoja, mfano seti bora ya waamuzi, kikosi bora cha ligi kuu ya wanawake na kikosi bora cha ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wadau wa michezo tukutane pale Rotana Hotel jijini Dar es Salaam Julai 7 mwaka 2022. Hii ni Talent TV na sisi tutakuwa live pale kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ni taarifa ambayo imetolewa kutoka pale TFF na inasomeka kama ifuatavyo. Anasema taarifa kwa vyombo vya habari. Sherehe za tunzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF msimu wa 2021-22 zinatarajiwa kufanyika Julai 7 mwaka huu katika ukumbi wa Rotana Hotel jijini Dar es Salaam. Tunzo za TFF zimegawanyika katika makundi mbalimbali zikiwemo tunzo za kikanuni za mashindano, tunzo binafsi za wachezaji na waamuzi, tunzo za heshima na tunzo za kiutawala zikihusisha wasimamizi wa mpira wa miguu na wadau wengine waliotoa mchango wao kwa mchezo huo. Ukiachana na tunzo za kawaida zinazohusiana na mashindano kwa maana ya bingwa, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na wa nne, kutakuwa na tunzo za binafsi 57 zikiwemo zile zinazotolewa kwa mtu zaidi ya mmoja, mfano seti bora ya waamuzi, kikosi bora cha ligi kuu ya wanawake na kikosi bora cha ligi kuu ya NBC. Pia kwa mara ya kwanza msimu huu katika sherehe za tunzo za TFF tutakuwa na tunzo ya mchezaji bora wa ligi ya Champions na pia mchezaji bora wa First League. Miaka ya nyuma wachezaji hawa walikuwa wanatunzwa mara baada ya mashindano husika kumalizika. Mchanganuo wa tunzo za TFF ni kama ifuatavyo. Mshindi wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Coastal Union dhidi ya Yanga, bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Coastal Union Yanga, mshindi wa tatu ligi kuu ya wanawake Yanga Princess. Basi nami nitamatishe, hiyo ndo habari ambayo ipo mezani kwangu. Sina la ziada, langu jina Ali Mshana. Asante.